Mheshimiwa Kingu.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru. Nina swali moja dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa idadi kubwa ya mahabusu walioko kwenye magereza zetu wanaipa mzigo mkubwa sana serikali yetu kuwahudumia, je, serikali haioni umuhimu wa kuleta sheria ambayo itawezesha watuhumiwa wakapewa nafasi ya kujidhamini wenyewe ili kuipunguzia serikali mzigo na kuwapunguzia wananchi wanaoteseka kwenye magereza adha ya makosa mbalimbali ambayo kimsingi yanaweza kudhaminika?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, mbunge wa Singida Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, lengo la mtuhumiwa kujidhamini au kudhaminiwa ni kuhakikisha kwamba anarudi mahakamani kwa tarehe itakayotakiwa. Kwa hivi sasa serikali imejikita katika mpango wa kuweka anwani za makazi. Pindi zoezi hili litakapokamilika, tutakuwa naweza kujua kila mtu anaishi wapi, hivyo kutakuwa na uwezekano wa kujidhamini wenyewe. Kwa hiyo kazi ambayo Mheshimiwa Nape anaifanya ikikamilika pamoja na vitambulisho vya taifa NIDA itawezesha Watanzania kujidhamini wenyewe, hivyo kupunguza msongamano wa mahabusu ambao watakuwa wako nje. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.